Naam, mimi ni Abel Said Lowassa na hii ni Asalo TV, ambapo leo nakuletea story hii hapa kuhusiana na maswala ya unyanyasaji wa kijinsia, ambapo imeonekana kuwa chanzo cha mmomonyoko wa maadili ni kupungua kwa upendo kwenye familia, jambo ambalo linawafanya wazazi wengi kutokuwa na muda wa kukaa na watoto wao na kuwafundisha maadili mema pamoja na kubaini changamoto zinazowakabili. Akizungumza na kituo hiki, mwenyekiti wa SMAUJATA idara ya habari Bi Upendo Molel amesema kuwa kwa utafiti waliofanya kama SMAUJATA wilaya ya Arusha, wamebaini kuwa mafarakano kwenye familia husababisha wazazi kutokuwa na upendo na familia zao, hali ambayo inapelekea mmomonyoko wa maadili kwa watoto kwa kukosa malezi bora.
Kwa tafiti tulioifanya kama SMAUJATA tumegundua kwamba mmomonyoko wa maadili sasa hivi unasababishwa sana na familia. Ngazi ya familia inafeli katika kufanya mambo mengi. Kwa mfano, unakuta katika ngazi ya familia baba na mama hawaelewani. Kwa hiyo baba na mama wanaposhindwa kuelewana, ina maana automatic ile familia haina upendo. Na watoto wana tabia ya kukua wakiwa wanajifunza na vile vitu wanavyoviona sana. Kwa hiyo wanavyoona baba na mama hawaelewani, hata wao kuja kuwa karibu na wale wazazi inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta watoto wanakutana na vitu vikubwa vingi, lakini hakuna ule ukaribu wa wazazi. Kwa hiyo wanaogopa kwenda kusema yale mambo ambayo yanawakumba katika jamii. Kwa kusema hayo, katika suala zima la kujenga jamii iliyo imara, lazima ngazi ya familia ihakikishe kabisa kwamba inatoa maadili yale positive, maadili yale yaliyo mema kwa watoto. Lakini pia wazazi kuwa karibu na watoto wao, kuwa karibu, lakini pia kuwa wawazi kwa watoto. Hii dunia sasa hivi imekuwa ya utandawazi. Usipowaambia watakutana nao kwenye mitandao ya kijamii. Kama tunavyojua sasa hivi watoto wanaanza kutumia simu bado ni wadogo. Sasa wanapokutana na yale mambo katika mitandao ya kijamii, wenyewe hawawezi kuyachukulia katika namna ile nzuri. Ni wachache sana ambao wanaweza wakamanage vile vitu. Lakini sasa unakuta watoto wale wanaanza kupractice vile vitu. Sasa katika ile practice wanaweza wakawa wameona hata katika katuni hizi wanazowekewa watoto. Sasa hivi katuni zimekuwa wanaweka katuni zinazofanya uchafu mwingi sana. Watoto wanavyo practice, watoto wanaharibikia mle mle. Kwa hiyo sasa, kwa sababu hakuna ukaribu wa mzazi kwa mtoto, mzazi anakuja kugundua lile jambo tayari jambo limeshaharibika. Kama ni mtoto wa kiume ameshakuwa ameharibika kabisa. Kwa hiyo naomba kama jamii yetu, tunaomba wazazi tuwe karibu na watoto, walezi wa watoto muwe karibu na watoto. Mtoto anapoenda shule akirudi, asilale bila kuongea naye, ujue nini mambo gani amekutana nayo siku yake nzima imeendaje, amekutana na vitu vingapi. Lakini sio hivyo tu, ugundue kwamba mtoto ana mabadiliko ya namna gani. Tukifanya hivyo, nafikiri tutaweza kujenga jamii iliyo imara na bora zaidi.
Kwa majina naitwa Boy Hamenyimana Yoram, ni katibu idara ya habari SMAUJATA wilaya ya Arusha mjini. Niko hapa siku ya leo kuzungumzia masuala ya ulawiti, ushoga na usagaji. Ukiangalia masuala haya ni masuala kwanza ambayo yapo kwa muda mrefu, lakini pia ni masuala ambayo yamekuja kushika hatamu hivi karibuni kwa kulingana na mwenendo mzima wa maisha, ukuaji wa teknolojia na habari na vitu vingine vingi sana. Na ukiangalia masuala haya mengi huwa yanasababishwa sana. Cha kwanza, chanzo kikubwa cha mambo haya ni ishu ya umasikini. Watu wanalazimika kuingia kwenye masuala ya ulawiti na ushoga na usagaji kwa sababu ya umaskini. Kama taarifa tulizosikia juzi za masuala ya utafiti kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, kwa ile tafiti mbalimbali zilizofanywa kuhusiana na mashirika ambayo yanajihusisha zaidi na kutoa misaada katika jamii, lakini kumbe mashirika hayo hayo ni mashirika ambayo yanafadhili masuala ya ushoga na usagaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi kama SMAUJATA tumejipanga kutoa hamasa kwa watu na kutoa elimu kwamba ni vitu ambavyo ni vya kuachana navyo, kwa sababu ni vitu ambavyo kimaadili au tutasema kiasili, kwa asili yetu wa Afrika hivyo vitu havipo kabisa na hatutaki kabisa na hatupaswi kufanya hivyo. Lakini pia hata vitabu vya kimungu vimezungumza kuhusiana na haya masuala kwamba tusifanye hivi, kwa sababu ukifanya hivi moja kwa moja kitatokea kibaya. Hata kwenye Biblia imeandikwa kwamba ole wako mtu alaye na mnyama.
Ukimfanya mtu kinyume na maumbile au ukifanya kinyume na maumbile yako, hiyo tayari imeshakuwa ole. Kwa hiyo ni kinyume na maandiko ya Mungu. Kwa hiyo sisi kama SMAUJATA tunajitahidi sana kutoa elimu kwamba jamani, haya masuala yapo katika jamii na yanapaswa kuachwa. Ukiangalia pia masuala haya yanaendelezwa sana na masuala ya teknolojia, hasa kwenye haya masuala ya TV na vitu vingine vingi sana. Haya masuala sana yanakuja kuathiri watoto kwa sababu hawa ndio kesho na kesho kutwa watakuja kupractice hivi vitu. Mtu nakuta familia inamwachia mtoto asubuhi mpaka usiku anaangalia TV, na ukiangalia TV masuala mengi ambayo yanarushwa na wenzetu kule ni masuala ambayo yanahamasisha masuala ya ushoga na ulawiti na mambo mengine mengine mengi. Sasa kwa mtoto akiwa anaangalia vitendo hivyo mara kwa mara, automatic yeye mwenyewe pale hata kama atakuwa anaangalia peke yake, lakini mwisho wa siku ataenda kufanya hivyo vitu na wenzake kwa sababu alikuwa anaviona.
Akizungumzia kuhusiana na ukatili wa kijinsia kwenye jamii, katibu idara ya michezo SMAUJATA mkoa wa Arusha Bwana Lusa Melembuki amesema mkoa wa Arusha imeonekana kuwa na matukio ya ukatili 726 ikiongozwa na ubakaji, ulawiti pamoja na ndoa za utotoni.
Mpaka sasa katika mkoa wetu wa Arusha ambao kwa bahati mbaya sana unaongoza kuwa na matukio mengi, tuna matukio 726. Tunajitahidi sana kutoa elimu, kuelimisha jamii madhara ya ukatili ili jamii iendelee kukaa katika hali ya kupambana, kwa sababu hivi vita vinahitaji watu kupambana. Na kama ambavyo waziri pengine alitoa taarifa kwamba mpaka sasa ukatili kwa watoto umeshafanyika kwa watoto 12,000. Yaani kwa takwimu za haraka haraka ni watoto karibia 12,000 nchi nzima wameshafanyiwa matukio ya ukatili. Watoto wa kike wako 9,000 na pointi, watoto wa kiume wako 3,000 na pointi. Sasa kwa mantiki hiyo tunajifunza kwamba tuna kila wajibu ya kulinda watoto. Na bahati mbaya sana katika matukio haya matatu, tukio linaloongoza ni ubakaji. Watoto wanabakwa mno, watoto wanafanyiwa matukio haya ya kubakwa sana sana. Alafu tukio linalofuata ni tukio la kulawiti. Alafu tukio la tatu ni ndoa za utotoni. Sasa kwa mazingira hayo, natamani nitoe rai kwa jamii yangu kwamba sio vizuri ukapotezea masuala ya ukatili kwa watoto. Unaweza ukaona leo kwamba mtoto wako yuko salama eti kwa sababu tu kwako hajafanyiwa, lakini ujue ukimpuuzia wa jirani yako, kesho ataambukizwa na yule ambaye unamuona leo sio wa kwako. Kwa hiyo kila mmoja ana wajibu, kila mmoja ana jukumu la kupambana kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu ili kupambana na masuala haya ya ukatili hasa kwa watoto. Kwa watu wazima hiyo hatuna shaka, kwa sababu mtu mzima akielewa anajua namna ya kujipambania, lakini mtoto mdogo yeye hana wa kumsaidia. Wa kumsaidia ni mimi na wewe. Kwa hiyo naombeni kila mmoja ajitahidi kwa nafasi yake kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba tunamlinda mtoto wa Kitanzania.